Watoto wetu wote
All of our children, They'll be taught by the Lord.
watafundishwa na Bwana.
Isaya 54.
Isaya 54.
Kuanzia mstari wa 13.
Aha.
Isaiah 44 from 13.
Na watoto wako wote.
Rudia tena.
Na watoto wako wote.
Rudia tena.
Na watoto wako wote.
Watoto wangapi?
Wote.
Wangapi jamani?
How many children?
Wote.
Wangapi?
Wote.
How many?
Na watoto wako wote.
Wote.
All of your children.
Watafundishwa na Bwana.
Watafundishwa na nani?
Na Bwana.
Nani atakuwa mwalimu wao?
Who will be their
Bwana.
Nani atawafundisha?
teacher? Who will teach them?
Bwana.
Nani ataonyesha njia?
Who will show them the way?
Bwana.
Kufundishwa manake ni kuonyeshwa njia.
To be taught means to be shown the way.
Watafundishwa na Bwana.
They will be taught by the
Yes.
Na amani ya watoto wako
Lord.
Yes.
And peace of your children will be
itakuwa nyingi.
Amen.
great.
Amani yao itakuwa nyingi.
Amen.
Great will be their peace.
Neno amani maana yake, amani yao maana yake, njia yao itakuwa nyeupe, future yao itakuwa nyeupe.
The word peace means their peace means their way will be open. Their future will be open.
Yes.
Endelea.
Na amani yao Na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Itakuwa nyingi. Amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Ha?
Utathibitika katika haki.
Utathibitika katika haki.
Utakuwa mbali na kuonewa.
Utakuwa mbali na kuonewa, hautaonewa uzao wako.
Amen.
Kwa maana hautaogopa.
Kwa maana hautaogopa.
Na mbali na hofu haitakukaribia.
Na mbali na hofu. Kwa maana haitakukaribia.
Aha.
Tazama.
Tazama.
Yamkini watakusanyana.
Yamkini watu wa giza wanaoharibu vijana, watoto wanakusanyana, wana network yao.
Who are destroying children?
Yes.
They have their own network.
Na network yao ni ulimwenguni.
Yes.
And their network is in the world.
Yes.
Hata akiwa hapa network inamuunganisha.
Yes.
Even when they are here, network is connecting them.
Tunazikata network zao in Jesus name.
We cut off all their networks in the name of Jesus.
Yamkini wanakusanyana, lakini sio kwa shauri langu.
Lakini si kwa shauri langu.
Mimi Mungu
Yes.
I, God, I am
siko katika kusanyiko lao.
Yes.
not in their gathering.
Lakini sisi
Yes.
But we are gathering here for
tumekusanyika hapa kwa shauri la Bwana.
Amen.
the will of God.
Tuko hapa kwa shauri la Bwana.
We are here
Yes.
Sema kwa shauri la Bwana.
by the advice of God.
Kwa shauri la Bwana.
Endelea.
Watu wowote watakaokusanyika kusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Watu wowote watakaokusanyika juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Amen.
Kila makundi yanayoharibu watoto shuleni, wanaoharibu watoto mitaani, yataanguka kwa ajili yetu.
Every group which are destroying children at school, they are destroying children in street. They will fall for us.
Yataanguka kuanzia sasa.
They will fail from now.
Kila mahali yataanguka.
Everywhere they will fail.
Tazama, nimemuumba muunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake.
Tazama, nimemuumba Mungu avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake.
Nami nimemuumba mharibu ili aharibu.
Nami nimemuumba mharibu ili aharibu.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila silaha itakayofanyika juu ya watoto wako shuleni haitafanikiwa.
Amen.
Every weapon which will be done,
Kila elimu mbaya haitafanikiwa.
Amen.
every evil education won't prevail.
Unajua watu wanawaza silaha ni bunduki, risasi.
You know, people are putting them. It's just gun, that shotgun, gun.
Elimu ni zaidi ya risasi.
Education is more than a bullet.
Elimu yoyote iwe nzuri au mbaya ni silaha.
Any education, whether it's bad or good, is a weapon.
Ni silaha.
It is a weapon.
Ni risasi la kupiga ujinga,
It is a bullet. And beating any foolishness, beating any poverty.
la kupiga umaskini. Ni risasi.
It is a bullet.
Elimu ni silaha mbaya kuliko silaha zingine unazojua.
Education is bad weapon more than any weapon that you know.
Elimu mbaya ni silaha ya uharibifu.
Bad education is a weapon of destruction.
Ukiona leo wimbi la uharibifu kila mahali,
If you see today, great over everywhere, wave of is education which we are asking.
ni elimu imepitishwa. Ukiona leo tunaona siasa mbalimbali, nchi mbalimbali, kuna vyama vya siasa, hivi vina nguvu, hivi vina nguvu, hivi vinapambana hiki na hiki kila.
If you see today, you see different politics in every country. There are political parties. These are strong and this is fighting that one.
Wote wale wanatumia silaha ya elimu, wanapita kuelimisha watu ili awe na nguvu, lazima atoe elimu yake.
All of them, they are using the weapon of education to educate people, for them to be powerful. They have to give their own education.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Unapoona mtu ni profesa, daktari, kuna kitu amekipiga kwa elimu aliyoipata.
When you see someone is a professor, a doctor, there is something that they have beaten in with the education that they have.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kila silaha
Yes.
Every weapon
itakayofanyika juu yako
Yes.
which will be done against you
na juu ya Tanzania
Yes.
and upon Tanzania
haitafanikiwa katika jina la Yesu.
won't prevail in the name of Jesus Christ.
Amen.
Aha.
Kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus. Go clap.
Na shida ni kwamba, ubaya ni kwamba wanawawahi watoto wakiwa akili haijakomaa,
The problem is they go while they were youth, their mind is not, and they enter that weapon, become a poison in their life.
wanawaingizia hiyo silaha, inakuwa sumu kwenye maisha yao. Wanawahi kabla ya elimu nyingine, wanaanza kuingiza elimu yao.
Before any other education, they start to enter their own education.
Hebu tuanze kuingiza elimu sahihi kwa watoto wetu
Let us start to enter the right education to
Amen.
tangu wakiwa wadogo katika jina la Yesu.
our children since they mature in the name of Jesus Christ.
Bible inasema mfundishe mtoto njia impasayo kwenda, naye hata isahau hata atakapokuwa mtu mzima.
The Bible says, and if you teach your child the right way to go, they won't forget even when they become adults.
Tuwawaishe watoto wetu
Let us teach our children to the foundations of God.
kwenye misingi ya Mungu. Kuna mambo mzazi huwezi kuzuia.
There are things parents cannot stop.
Mtoto yuko shuleni, mtoto yuko boarding, mtoto yuko mbali, mkono wako haufiki, hayuko kwenye himaya yako tena.
A child is at school. The child is in boarding. The child is far. Your hand cannot reach there. It's not under you.
Watu wanaingiza elimu zao.
And people are using your internet.
Na sasa kama huwezi kufikia, basi mkono wa Mungu utafika kukusaidia katika jina la Yesu.
Now, if you cannot reach, now the hand of God will reach there to help you in the name of Jesus Christ.
Pigieni Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ninamuomba Mungu hata mashule yote ya boarding
I am praying to God, even all boarding schools, wherever they are,
popote yalipo, wekeni TV za dini siku kama za ibada au siku maalum.
put televisions of religions, the days of services, all special days.
Ombeni makanisa yenye TV yafundishe masomo ya kuwasaidia watoto mashuleni.
I will pray with the churches of television to teach the children to the right teachings to help them at school.
Ikiwezekana kila Jumamosi weka TV.
If it's possible, every Saturday. It's very easy.
Walimu na wakuu wa mashule kuwaandalia watoto out ya kwenda kutembea au kwenda kwenye muziki, kwamba shule ni shule ya watoto wa kike, lazima wachanganye na wa kiume wachezecheze,
Our teachers and the head teachers to prepare to the children the outing to go to the music or to go and walk. We are the ladies' school. We must go connect with men for to play.
alafu baadaye wanapelekwa shuleni kwao.
Later on, they'll be taken to their school.
Lakini kuwaandalia vitu kama hivi ambavyo ni vya muhimu, ni muhimu zaidi sana.
But to prepare things like this, which they are very important, is very important, much more.
Amen.
Waweke TV kila juma ngapi, watengeneze kipindi kinaitwa njia ya kuifuata.
Put a television. Every just make a program when it's called the way to follow.
Watengeneze kipindi kinaitwa fuata njia hii, utakuwa salama.
Make a program which is called Follow This Path, You'll be safe.
Mtu ase
Mithali 22 mstari wa 6.
aha,
Mlee mtoto
Proverbs 22.
mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima.
katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Tumekuwa tukiwaandaa watoto kuwa madaktari, kuwa maprofesa, kuwa madaktari, kuwa watu wakuu, kuwa maloya.
We're being preparing children to be doctors, to be professors, to be doctors, to be great people, to be lawyers.
Tunawaandaa, lakini tunaua akili yao ambayo ndio future yao.
We are preparing them, but we are killing their minds, which is their future.
Kuna akili na kuna elimu.
There is a mind and there is education.
Haleluya,
Amen.
Hallelujah.
haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Tunawaandaa ndio, lakini tunaandaa daktari ambaye hana future.
We are preparing them, but we are preparing doctors who has no future.
Tunaandaa daktari au tunaandaa lawyer ambaye future yake ni kutetea watu wa jinsia moja kujamiana.
We are preparing a doctor, or we are preparing a lawyer whom their future, people of one gender.
Haleluya.
Hallelujah.
Inua mkono wako juu, sema tunakataa hicho kizazi, tunakifuta kuanzia hapa, tunafuta kila mahali.
With your hand. They will refuse that generation. We are erasing it from here. We are erasing it everywhere.
Lazima watu wasamehewe na kupona, lazima watu waponywe, na Bwana atawasamehe na kuwabadilisha.
People have to be healed. And the Lord will forgive them and change them.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Natetea haki za binadamu, natetea haki za binadamu.
We are You just stand for the rights of humans.
Haki anayoitetea ni mwanamke na mwanamke anataka kufunga ndoa, unasema ni haki yao, wakati maandiko yanasema mtu mwanamke au mtu mume atakayelala na mtu mume kama vile alalavyo na mwanamke, watu hao lazima watauawa.
The rights that they are standing for is a man and a man want to get married. I say it's a right. What scriptures are saying, a woman or a woman who will sleep with a man like the way you sleep with a woman, those people must be killed.
Ni laana.
It is a curse.
Sema amen. Na yote haya ni kwa sababu watu wamesahau habari ya baraka,
Say amen. And all that because people, they forgot about blessing.
wamesahau kuhusu baraka na laana.
They forgot about blessings and curses.
Wanaangalia tu daktari, profesa, kuwa watu kuwa viongozi, kuwa watu wakuu, kuwa bilionea.
They just look at being a doctor, being a professor, becoming leaders, to be great, to be billionaires.
Wamesahau baraka na laana, njia zake ziko wapi?
They have forgotten that blessings and curses, where are their ways?
Na tukitaka kizazi kiwe salama, tukitaka watoto wawe salama, tukitaka Tanzania iwe salama, lazima turudishe misingi ya Mungu kwamba kuna baraka na kuna laana.
And if we want the generation to be saved, if we want our children to be saved, if we want Tanzania to be saved, we must restore back the foundations of God, that there is blessing and there is curses.
Fuata njia hii utapata baraka, ukifuata njia hii kuna laana.
Follow this path, you'll be blessed. If you follow this path, there is curses,
Watoto watakuwa salama.
and children will be safe.
Lazima watoto wetu toka wanazaliwa wajue njia ya baraka ni ipi, na wajue njia ya laana ni ipi, na wajue laana ni jeshi linalokumaliza, ni jeshi linalokula ufahamu wako, ni jeshi linalokula maisha yako.
Our children, since they are born, they must know which are the ways of blessing, and to know which are the ways of curses, and to know that curse is an army which finishes you. It's an army which eats up your understanding. It's an army which eats up your life.
Baraka ni jeshi linalotembea na wewe kukufanikisha, kukulinda na kukupa uzazi wa baraka.
Blessing are the army which walk with you to prosper you, to protect you, and to give you the right offspring.
Hello.
Hello.
Ambia jirani yako lazima ubarikiwe wewe na watoto wako.
Tell your neighbor you must be blessed, you and your children.
Mwambie tena.
You and your children must be blessed.
Mwambie mwingine.
You and your children must be blessed.
Kuanzia sasa utatembea na baraka.
From now you walk with blessing.
Familia yako itatembea na baraka.
Your family will walk with blessing.
Watoto wako wataijua njia ya baraka.
Your children will know the ways of blessing.
Kuna mipaka hawataruka.
Their boundary to the one cross.
Wataongoza kwenye njia ya baraka.
They will be going to the ways of blessing.
Amen.
Mwambie jirani yako usiruke mpaka.
Tell your neighbor, do not cross the boundary.
Na uwafundishe watoto wako wasiruke mipaka.
And teach your children not to cross boundaries.
Mambo ya Walawi 20:13.
Aha.
Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa na damu yao itakuwa juu yao.
Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa na damu yao itakuwa juu yao. Hakika watauawa na damu yao itakuwa juu yao.
Sure, they'll be killed. And their blood will be upon them. Say, Jesus, help us.
Inua mikono juu, sema Yesu tusaidie.
Raise your hand and say, Jesus, help us.
Maandiko yanasema hivi.
Scriptures are saying that.
Alafu anatokea mtu anatetea hilo.
And someone else comes and defend that.
Matokeo yake
And the results,
ni familia na vizazi vinaharibika.
families and generation to be destroyed.
Inafika dunia wanyama, wanadamu wanakuwa kama wanyama.
It reach where the humans turns to be animals.
Lakini Mungu ametupa baraka Afrika.
But God have given us blessing in Africa.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Pigia tena Yesu makofi ya juu.
Clap for Jesus. Top claps.
Sema nataka baraka,
Say, I want blessing.
Taka baraka,
sitaki laana.
I don't want curses.
taki laana,
Nitatembea na baraka,
I will walk with blessing.
nitatembea na baraka,
sitatembea na laana.
I won't walk with curses.
sitatembea na laana. Amen.
Tunahitaji baraka,
Amen.
We need blessings.
hatuhitaji laana.
We don't want curses
Amen.
Na taifa hili, kwa sababu sisi tupo, litakuwa na baraka.
in this nation. Because we are here, it will have blessing.
Amen.
Taifa hili, kwa sababu sisi tupo, litakuwa taifa la baraka.
This nation, because we are here, it will be a blessing nation.
Amen.
Unajua maandiko yanasema mpinga Kristo hawezi kufanya kazi sasa hivi kwa sababu kanisa lipo linamzuia.
You know, scriptures are saying the Antichrist Cannot work right now because the church stops him.
Sisi kama kanisa tunapokuwepo duniani, mpinga Kristo anashindwa kufanya kazi.
We as a church, when we are in the world, Antichrist cannot work.
Tutakapoondolewa ndipo atakuja yule mpinga Kristo.
When we are moved, then when he will become that Antichrist, if our existence stops the Antichrist, now us being here in Tanzania
Sasa kama kuwepo kwetu kunamzuia mpinga Kristo, basi kuwepo kwetu Tanzania kutazuia elimu hizo za giza katika jina la Yesu.
will stop those demonic education in the name of Jesus Christ.
Watoto wetu hawatakuwa ovyo, vijana wetu shuleni hawataharibika, mabinti zetu hawataharibika mashuleni, watakuwa baraka.
And our children won't be, our children at school won't be destroyed. Our young women won't be destroyed at school.